Mtazamaji, tukisonga mbele, kaunti ya Busia ni moja ya kaunti ambazo zina uwezo mkubwa wa utajiri kwa sababu ya kuwa mpakani na pia kuwa na uwezo wa kuzalisha mazao ya shambani kwa wingi. Hata hivyo, kaunti hiyo ya Busia inakumbwa na umaskini na kutoimarika kiuchumi. Mwanahabari wa kaunti hiyo Robert Malala amefanya mahojiano na mfanyabiashara mmoja mashuhuri Michael Oloo ambaye pia ni mwanasiasa na wameangazia swala hilo. Wacha tutazame.
Kweli niko katika kaunti ya Busia, eneo bunge la Butula. Kaunti ya Busia ikiwa ni mojawapo ya kaunti nne zinazotengeneza kaunti za magharibi, na katika kaunti hii wengi wamekuwa wakisema kwamba ni kaunti inayokumbwa na umaskini kwa muda mrefu, na tangu swala la ugatuzi liweze kuingia, wengi walitarajia kwamba labda kupitia kwa mfumo wa ugatuzi kaunti hii ingeweza kurekebika, na wenyeji ambao asilimia kubwa wanategemea kilimo. Na leo hii niko na mtaalam ama mwenyeji wa kaunti ya Busia na vilevile pia ni mfanyabiashara mashuhuri na vilevile anaelewa kabisa mambo ya kiuchumi, Bwana Oloo ambaye vilevile ni mwanasiasa katika kaunti hii. Niko naye kwa bahati nzuri aweze kutuchambulia mengi kuhusiana na ni nini kinapelekea kaunti ya Busia kusalia maskini kwa muda mrefu. Karibu sana kiongozi. Utatuambia majina yako kamili, alafu tuzungumze swala hili la umaskini katika kaunti ya Busia. Ni nini hakijafanywa? Ni nini kinapaswa kufanywa? Ni wapi pengine kaunti ya Busia ama wenyeji wa Busia walikosea? Jitambulishe majina.
Naitwa Dr. Oloo Michael, nikiwa mzaliwa wa Marachi hapa hivi Butula na ndani ya kaunti ya Busia, eneo pana ya Western Kenya. Ni kweli ya kwamba kwa mtazamo kaunti ya Busia imesalia kidogo chini kimaendeleo, na maendeleo ikiwa chini, bila shaka uchumi huwa inashuka, na maendeleo na uchumi ikishuka, maisha ya watu kwa jumla huwa iko chini. Kwa hivyo tunakubali ya kwamba kaunti yetu kidogo bado imesalia chini. Swali ni je, mbona ugatuzi haijabadilisha kaunti ya Busia? Mbona? Majibu ni mengi. Nitasema ya kwamba kwanza, kaunti ya Busia iko pahali pazuri sana, imeshikana na Lake Victoria, mahali papana sana. Hiyo kwangu ni resource ambayo nitaka nibadilishwe iwe chanzo ya kutengeneza pesa kwa watu wa Busia County. Vile vile Busia County iko na mipaka zaidi ya mbili ya kwenda nchi za Tanzania, I mean, nchi za Uganda, ambayo pia kwa njia ya kipekee ni chanzo ya biashara kwa watu wa Busia County na kwa nchi ya Kenya kwa jumla. Vile vile kaunti ya Busia iko mahali ambapo ukulima inafanyika kwa mara mbili kwa mwaka. Kuna msimu moja inaisha mwezi wa June, kuna msimu wa pili inaisha mwezi wa Disemba. Hiyo yote inawezekana. Ya tatu, kaunti ya Busia iko na ardhi ambayo ni flat, imesimama vyema na mambo mengi yanaweza kufanyika. Kwa hivyo tunasema kando na kupata pesa ya ugatuzi, tayari ardhi yenyewe imekaa pahali pazuri. Zaidi ya hapo, watu wa Busia County iko na human resource, wafanyikazi ambao wanaweza kubadilishwa wakajiwezesha kivyao. Mbona hayo yote imesalia nyuma? Tunasema hivi, ugatuzi ilikuja kubadilisha hali ya watu kwa njia haraka sana. Tunasema kwa kimombo affirmative action, ile kutoa watu kwa hali yao ya chini kuwainua kwa njia haraka. Ugatuzi ilikuwa na nia moja. Pesa ililetwa kwa kaunti kupitia serikali ya kaunti, lakini wananchi ndio walipewa nafasi ya kuamua ni vipi wanataka kuendeleza shughuli zao ya maisha. Hiyo ndio maana ya ugatuzi. Lakini kuna siri. Siri ni kwamba wananchi hawa walifaa kupewa elimu ya kutosha ya kujua kwamba hao ndio wenye nchi ama wenye kaunti. Lakini hapo ikalamazwa, ikawa sasa wananchi wanategemea serikali ya kaunti ndio iamue kwa niaba yao ni vitu gani vitafanywa. Wale ambao wako na ile nia njema, tunaita kwa kimombo goodwill, kama ukichukua kama kaunti ya Makueni, ya Kitui, uliona governor Kivutha Kibwana akituma watu mashinani kwenda kwa wananchi waandike hivi yenye wangetaka kusaidika kwa serikali ya kaunti, na kuna mabadiliko sasa. Kwa hivyo basi hapo ndio siri iko na hapo ndio maskini imeshikana na sisi.
Alivyosema hivyo, kaunti ya Busia au uongozi wa kaunti hii ungeweka maanani katika sekta gani katika kilimo, au ungefanya nini ili kuweza kufanya kaunti hii kuinuka, pengine kuondoa kiwango cha umaskini?
Sasa bahati mbaya leo umaskini ama kutokuwa na umaskini inapitia kwa pesa. Watu wanataka pesa haraka sana ndio ionekane kama itatoa umaskini ama itaweka Utajiri. So kitu ya kwanza kufanya tunasema kwa kimombo reverse psychology. Maanake elimu na umaskini inaanza na kuelimisha watu wajue kwa nini wako chini na njia gani watafanya kuinuka. Ile njia ya rahisi kwanza ni kuleta kuzungumza na wananchi na kusema kila sehemu ama kila sub county ina nguvu gani, iko na strength gani, na kwa hiyo strength ya kila sub county tutaleta wananchi pamoja na tulete industries ambayo inafaa kwa hizo sehemu kulingana na nafasi ya resources ambazo wako nayo, yeah? Ili sasa kila sehemu iwe na viwanda ambayo inasimamishia ama inasimamia uchumi ya watu hao, ili pesa zao zikitoka zinarudi, zikitoka zinarudi. Tunasema tufungie pesa kwa kila sub county ndani ya Busia County. Sasa ukifungia pesa huko, watu wenyewe wanakuwa na pesa, wanaweza fanya savings sababu pesa ziko zinapatikana.
Labda unaposema kufungia pesa katika sub county unamaanisha nini?
Kufungia pesa ni kusema hivi, bila shaka sisi kama watu wa Busia tunasema sisi ni consumers. Sisi ni watu ambao tunatumia vitu ambazo hatutengenezi ndani ya kaunti yetu. Industrial products ambazo tunatumia inatoka kwa kaunti zingine.
Labda kama mkazi mzaliwa hapa Busia na vile vile mfanyabiashara, ni nini kaunti ya Busia inaweza capitalize kwake katika sekta ya kilimo ili iweze kutambulika na kujulikana ile brand yake katika kilimo na kiweze kufanikiwa?
Kilimo ni kipana sana. Kilimo ni kipana. Kwa mfano tuseme tuanze na mahindi. Hiyo ni kitu ya kawaida. Ukitaka kusaidia wakulima wa Busia kwa upanzi ya mahindi, kitu ya kwanza unafanya, unasaidia watu wa Busia kujenga stores ili mahindi zikitoka kwa mashamba inakuwa na gala. Ikienda kwa gala, mahindi haiwezi kuoza, haiwezi kuharibika, na tukichukua kwetu tunachukua na bei mzuri, na baadaye wakati ya njaa ikirudi tena tunatoa mahindi hayo na bei mzuri kwa sababu ya watu wetu wenyewe. Hapo tumeanza kufaulu. Hapo tumetoa njaa. Kitu ya pili, kwa mfano, tuko na Lake Victoria. Lake Victoria hapa ni mahali mzuri sana kwa wananchi. Serikali ingie ndani ya wananchi wenyewe, wasaidiane na wananchi, tulete vyombo, kwa mfano boats, ama yacht ambayo inaweza ingia ndani na ilete samaki ambayo inafaa. Lakini vile vile county ijenge ile storage facility, ile kitu ya baridi ya tuseme ambaye samaki ikitoka kule lake kwa maji, kwa bahari, iweze kuingia kwa store ambaye ni baridi ili samaki isiharibike.
Mwisho kabisa, tunajua kwamba kaunti ya Busia wengi wanategemea bidhaa za kilimo kutoka nchi jirani ya Uganda. Labda ukipatiwa nafasi au ni nini ambacho kinaweza fanya na kiongozi, manake unapofanya kilimo hapa kinapata upinzani kutoka Uganda. Nini ambacho kinaweza fanywa iwapo wazo hilo linaweza faulu?
Kitu ya kwanza vile nilivyosema, tunauliza ni vitu gani vinakuja kutoka Uganda. Tunaanzia hapo. Kitu ya kwanza inaingia ni mahindi. Tunauliza kwa nini mahindi ya Uganda ingie hapa na tuna mahindi zetu. Kitu ya pili inaingia hapa ni sukari. Tunauliza mbona sukari ingie hapa na kuna sukari zetu. Basi mchele pia, na pia tuko na sehemu zetu pale Bunyala tunaweza. So tunasema hivi, kitu ya kwanza tumesema yote. So kitu ya kwanza tunasema hivi, tuketi na wananchi tuseme ni nini tunaweza fanya na tufanye vizuri sana. Bila shaka ukifanya vizuri sana, bei ya gharama huwa inashuka, na bei ya gharama ikishuka, bei ya bidhaa huwa inashuka. Watu wanaweza nunua hizo vitu kwa bei yetu ya chini kuliko bei ya Uganda. Hiyo ni njia moja ya kufukuza. Sasa wale wataletwa napata sisi wenyewe tumejiweza, ambapo hata yao ikikuja hatutaki, maanake tumeshatosheka na yetu. Tupange ile njia ambayo itatufanya tutoe quality ya juu, thamani ya juu kwa gharama ya chini, ili bei zikuwe chini. Ni kukosa coordination, kukopango, kukosa ile nia nzuri ya kufanya kazi na wananchi ili kila mtu aweze kufaulu. Hiyo ndio inaleta shida yote. Hakuna kitu haiwezekani.
Asante. Huyo amekuwa mfanyabiashara mashuhuri katika kaunti ya Busia, mwana uchumi kutoka kaunti hii Michael Lolo, ambaye vilevile ni mwanaharakati wa kisiasa akichambua maswala ya kaunti ya Busia haswa katika sekta ya kilimo. Ninaporejea kwako kutoka kaunti ya Busia, naitwa Robert Malala.
Shukran sana Robert Malala kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa zetu awamu hii ya saa 7 mchana. Asante sana kwa kutazama. Habari zaidi ni saa 1 jioni na saa 3 usiku. Mimi ni Jeptano Ichi, mtangazaji wa ishara ni Michelle Nelima. Wakati mwema.